Nataka nikakuonyeshe namna ya kuweza kupata matokeo ya moku katika wilaya zote au katika mikoa yote. Matokeo ya moku kidato cha nne mkoa wowote ule. Unapotaka kupata matokeo ya mkoa wowote au wilaya yote, unachotakiwa kufanya ni kuingia katika website ya mkoa husika au website ya wilaya husika. Baada ya kuingia katika website ya mkoa husika pale kwa mfano kama hapa nimetolea mfano, hii ni dsm.go.tz, ni mkoa wa Dar es Salaam. Na unachotakiwa kufanya utashuka mpaka sehemu ya mpya na muhimu, sehemu za habari na news. Utakuja katika sehemu hii ya matangazo. Utakapokuja katika sehemu ya matangazo, basi utaweza kupata taarifa zote kama matokeo yametoka au matokeo kama hayajatoka. Na ukija hapa kwenye sehemu hii ya dashboard yao, utaenda kwenye dashboard pale utaweza kuona okay. Hapo utaona wilaya, mitaa. Hii ni takwimu za tawala za mikoa. Ukija kwenye dashboard hapa utaweza kuona hapa dashboard yao, lakini pia unaweza ukarudi hapa juu ukaja kwenye sehemu hii ya muhimu, kumbukumbu za hivi karibuni, utaweza kuona taarifa zote za wilaya hii. Ukija kwenye matangazo pia unaweza ukasoma matangazo yote hapo. Tazama matangazo, utaona matangazo hapo. Unaweza ukasearch sasa, mfano matokeo ya moku kidato cha nne, utaweka matokeo ya moku kidato cha nne, alafu utabonyeza hii neno ili kuweza kusearch. Ukiona hapo inaonyesha 0 kati ya 0, manake tangazo hilo halipo. Okay. Kwa matokeo yote utaweza kuyapata hapo kama yametoka, na ukijaribu tena kwenda kwenye mkoa mwingine utafuata taratibu hiyo hiyo, utaweza kupata kama kuna matokeo. Utaweza kuona hapa kama unavyoona kwenye habari hapa kuna taarifa yote mpya. Kutoka TAMISEMI, habari zote za hiyo utazipata pia hapo. Kwa ukifuata taratibu hii utaweza kupata matokeo ya mkoa wote ule ambao unataka kuangalia matokeo yake.